Shauku nikamuuliza yule kikongwe, kwa nini? Yule kikongwe akawa yupo kimya. Nikajiambia labda utakuwa ni ule utaratibu wake wa kufikiria kwa muda mrefu ndio ajibu. Lakini nikasikia akisema Linda na kuona hapo pembeni ya mlango. Kisha akawa anakohoa kwa sababu alitumia nguvu nyingi kuzungumza ili Linda aliyekuwa nje ya kile chumba mlangoni amsikie. Nikapiga hatua kuchungulia nje ya mlango. Kweli Linda alikuwa amesimama pembeni ya mlango. Salim akamwambia Linda, unamjua huyo mzee? Wewe tutoke tu nje kabisa, tumpishe aendelee na mahojiano. Linda akawa anapiga hatua huku anatabasamu na kutikisa kichwa kusikitika. Wakatoka nje. Mimi nikarudi nikafunga mlango wa kile chumba. Kisha nikamsogelea yule kikongwe. Nikamuuliza, mbona kama kuna mambo unayaficha, hutaki watu wajue? Akaniambia dunia imejaa ubinafsi, kila mtu yupo kwa ajili ya maslahi. Nikamwambia tuzoee, ndio binadamu wa zama hizi tulivyo. Yule kikongwe kwa taabu akaniambia sio binadamu wa zama hizi, hiyo ndiyo sifa ya binadamu tangu kuumbwa kwake. Tofauti ya sasa na kale ni utu tu. Kale utu ulitawala, sasa hivi utu hakuna. Nikamuuliza, kwa nini umekosa jina la kukipa kitabu cha safari ya maisha yako? Miaka 141 ni safari ndefu sana ambayo sitegemei kama itakosa jina. Yule kikongwe akawa yupo kimya, ametoa macho anatazama tu bila kujibu chochote. Nikamwacha kwa muda. Baada ya muda kupita, akaniambia safari, maisha ni safari ya uzoefu na mabadiliko, ambapo mtu hujifunza kupitia furaha na huzuni na kutafuta maana ya uwepo wake hapa duniani. Mafunzo yatokanayo na maisha ni mafunzo yasiyoisha, na nimeshindwa kuyapa jina. Hata nikitoa jina sasa hivi naweza kubadilisha jina hilo nikikumbuka jambo moja tu nililopitia kwenye maisha ambalo pengine wakati nakupa jina mwanzo sikuwa nikilikumbuka. Mzee Liche baada ya kumaliza kusema vile, akawa anahema juu juu kwa kuchoka baada ya kuongea maneno mengi kidogo. Nikamwambia na kuchosha, naona unavyopata tabu ukiongea sana. Akaniambia nadhani swali lako la kwanza nimelijibu. Nikamwambia naomba kujua kuhusu wewe, asili yako na familia yako mpaka kufika hii leo. Yule kikongwe akaniambia ndiyo maana nimekuambia kitabu changu siwezi kukipa jina. Mimi hapa ulimwenguni hakuna nilichobakisha. Nipo mimi kama mimi. Sina ndugu, sina chochote kile. Nipo kama unavyoniona. Nikamwambia ulibahatika kupata watoto wangapi? Yule kikongwe akaniambia sikuwahi kuwa na mtoto. Kila anayenasibishwa na mimi leo hii ni matokeo ya uongo wa mwanamke niliyekuwa nimemuoa. Alizaa watoto 6, akasema ni wangu, wakati maisha yangu yote sikuwahi kuwa rijali hata siku moja. Niliozeshwa kwa matakwa ya kimila. Enzi hizo ilikuwa ni lazima uoe ndio uheshimike kama mwanaume na ukabidhiwe himaya. Lakini ukweli wa urijali wangu ilikuwa ni siri kati yangu, baba yangu na yule mwanamke niliyemuoa. Kati ya watoto 6, yule mzee akakaa kimya ghafla baada ya kusema watoto 6.
Akawa anahema. Nikamwambia pole. Kwa taabu yule mzee akaniambia usijali, nataka unihoji, alafu ukimaliza nitakwambia kama wewe ndio ungekuwa mimi ungelijibu vipi swali lako la kwanza kuniuliza. Nikamwambia sawa. Akakaa kimya kwa muda, kisha akaniambia watatu kati ya wale watoto sita walikuwa ni wa kiume na watatu walikuwa ni wa kike. Walinipenda sana wakiamini mimi ni baba yao. Niliwapenda pia ili kuendelea kulinda heshima yangu kama mwanaume rijali. Wale watoto sita wote walikufa wote, na watoto wao wakafa wote pia. Watoto wa watoto wao walikufa wakabaki wawili, ambao mmoja mwanaye ndiyo huyu ninaishi naye hapa. Hichi kilembo changu cha pili ni kizazi changu cha sita. Kama kweli ningekuwa ni mwanaume rijali. Lakini funzo nililolipata katika vizazi ni kuwa mapenzi yanapotea kadiri kizazi kinavyoondoka. Nikamuuliza unamaanisha nini? Akaniambia mapenzi waliokuwa nao wale watoto sita walioamini mimi ni baba yao yalikuwa ni makubwa sana kwangu, lakini yaliendelea kupungua kadiri vizazi vilivyokuwa. Watoto wao hawakunipenda kama walivyonipenda wao, na watoto wa watoto wao ikawa hivyo mpaka kufikia hawa waliobaki. Hakuna kabisa anayenipenda. Kila kukicha wanafanya majaribio ya kuniua. Yule kikongwe akakaa kimya baada ya kusema vile. Nikamwambia kuna swali sio katika sehemu ya swali la mahojiano, lakini ningependa kukuuliza. Naona unarudia rudia sana swala la kutaka kuuliwa. Uliniambia majaribio kadhaa yamefanyika kutaka kukuua. Kwa nini wanataka kukuua? Na ni kina nani hao? Yule mzee akawa anahema juu juu. Akaniambia hata wewe ungekuwa wao ungetaka kuniua. Nikashtuka kidogo yule mzee alivyonijibu vile. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia tuendelee na maswali ya kwenye mahojiano, achana na hili ambalo sio la kwenye mahojiano. Nikatabasamu. Moyoni shauku kubwa ikawa itakuwa ni sababu gani hiyo ambayo huyu kikongwe anasema hata ingekuwa mimi ningetaka tu kumuua. Nikajikuta nimemwambia kuua mtu kunahitaji ujasiri sana, sio jambo ambalo kila mtu anaweza kulifanya. Yule kikongwe akaniambia kila mtu anaweza kuua. Kuua sio jambo gumu, inategemea linakujia kwenye mazingira gani. Hakuna mtu atashindwa kuua kama huko kuua ndio kutamfanya yeye aendelee kuwa hai. Yule kikongwe akakohoa, kisha akaniambia nimechoka kuongea, uliza swali moja la mwisho na tafadhali naomba liwe la kwenye mahojiano. Lakini nikamwangalia yule kikongwe, nikanote kwenye notebook yangu kuhusu swala la kutaka kuuliwa. Nikaandika kwa nini unataka kuuliwa. Nikawa nimeongeza swali katika orodha yangu ya maswali. Kisha lile swali nikaliwekea nyota, kumaanisha bado halijajibiwa. Alafu nikamgeukia yule kikongwe, nikamwangalia usoni, nikamwambia kama utaulizwa ni nini siri hasa ya wewe kuishi umri mrefu kiasi hiki, utajibu nini? Yule kikongwe akaniambia hivi, ukiulizwa kuhusu siri ukajibu, itakuwa ni siri tena?
Nikatabasamu kisha nikawa nipo kimya bila kumjibu chochote. Kwa taabu yule kikongwe akawa anacheka huku ikisikika mibanjo ya makohozi ndani ya kifua chake. Akaniambia, umesema siri. Siri huwa haisemwi hovyo hovyo, hasa kwa wewe ambaye unataka kuambiwa halafu ukauambie ulimwengu. Kutakuwa na siri kweli hapo? Akawa anakohoa kohoa, kisha akaniambia, kwa leo inatosha. Nikashusha pumzi kama niliyechoka. Nikamwambia sawa, nashukuru sana kwa muda wako na pole sana nimekuchosha kwa kuongea muda mrefu. Yule kikongwe akawa yupo kimya tu, ametoa macho kama ananiangalia. Basi mimi nikawa napiga hatua kutaka kutoka mule ndani ya kile chumba. Hatua ya kwanza, ya pili, yule kikongwe akaniambia, kijana. Nikageuka nikarudi pale nilipokuwa nimesimama. Akaniambia, siri ya mimi kuishi muda mrefu ndio hiyo inayofanya watake kuniua. Hata wewe ukiijua utataka tu kuniua. Naomba niitie Salim ukiwa unatoka. Nimejisaidia, kinyesi kinaniunguza. Nikamwambia sawa. Nikapiga hatua nikatoka mule ndani, nikatoka sebuleni. Hakuwepo Salim wala Linda. Ikabidi nitoke kabisa nje. Kutoka nje nikawakuta Salim na Linda wakiwa wamesimama wanaongea. Waliponiona wakaniuliza, umemaliza? Nikawaambia sijui hata nisemeje. Nimeuliza maswali mawili tu na yote hayajajibiwa. Wote wakacheka. Wakaniambia, kizee hicho ujipange, yani kinajua kila kitu. Salim akaniambia ni mjuaji sana, mjuaji mno, halafu ana uwezo wa ajabu sana, yani taratibu taratibu utamjua tu. Nikamwambia alafu ameniambia nikuite uende, amejisaidia, anasema haja inamuunguza. Salim akasema oh, okay. Akaondoka na kwenda ndani. Linda akaniambia mahojiano yako yatakuwa mazuri sana kama utafanikiwa. Hivi umeoa? Nikabaki nimemshangaa kwa sababu sikutegemea kama Linda angeniuliza swali kama lile ghafla, alafu nje kabisa ya kile tulichokuwa tunazungumza. Nikamwambia hapana. Nilipomjibu vile, Linda bila kusema chochote akatabasamu na kuondoka. Hatua mbili mbele akasimama, akaniambia unaweza kuchukua namba zangu za simu kama utahitaji msaada wowote kuhusu mahojiano yako na mzee Liche. Kwa jinsi Linda alivyokuwa akiniangalia nikapata mashaka, lakini kwa kuwa nilikuwa nina mengi sana ambayo ningependa kuyafahamu kuhusu yule kikongwe nje ya kuelezwa na yeye mwenyewe, nikaona Linda anaweza kuwa msaada kwangu. Basi nikakubali, nikabadilishana naye namba, nikampa namba zangu akanipa zake. Mimi nikaondoka zangu na kurudi nyumbani. Lakini nikiwa nyumbani muda wote nikawa na tafakari na kujiuliza, nitaweza kweli kumaliza mahojiano na huyu kikongwe? Mbona anaonekana kama ana vitu vingi ambavyo hatoweza kuvieleza kupitia mahojiano. Nikajiambia kuna haja ya kufanya mahojiano pia na watu wake wa karibu, yule kilembwe chake cha pili, lakini Linda na Salim pia. Nikajiuliza sasa, siri yake ya kuishi miaka mingi ndio inamfanya atake kuuliwa. Itakuwa ni siri gani hiyo mpaka ifanye atake kuuliwa?
Nikafungua notebook yangu, nikaangalia maswali yangu 20 na ndiyo kwanza nimeuliza maswali mawili, na hata hayo maswali mawili hayajajibiwa. Swala la kama maisha yake yangekuwa kitabu angekipa jibu gani? Kasema hana jina. Kuna siri gani mpaka ameweza kuishi miaka mingi? Hajajibu. Lakini amedokeza kuwa siri hiyo ndio inafanya atake kuuliwa. Na kwa nini watake kumuua? Nikajiambia sasa hili linatoka kwenye interview linakwenda kwenye investigation. Kweli hii kazi inaweza kunichukua muda mrefu sana. Namaliza kujiambia vile, simu yangu ikaita. Kuiangalia ni Linda. Nikapokea nikaweka sikioni. Kupokea akauliza, umeshafika nyumbani? Nikamjibu ndio. Akaniambia huwezi kuamini, nimekumiss. Nikashtuka kidogo. Nikamuuliza unasemaje? Akaniambia nilipiga kukwambia nimekumiss. Nikamwambia samahani, naomba mazungumzo yetu yawe ni kuhusu mzee Liche tu na si mambo mengine. Linda akaniambia unataka kujua nini kuhusu mzee Liche? Kuna mambo mengi sana kumuhusu. Unafahamu kama yeye ni imoto? Hafi. Huyu mzee hafi. Ana mbinu ya siri ya kukikwepa kifo, na ndiyo maana ndugu zake wanataka kumuua ili kuichukua mbinu hiyo, ili na wao waitumie waishi miaka mingi. Kila anayetaka mzee Liche afe, lengo ni kuichukua hiyo mbinu. Kuna mengi sana ambayo mzee kamwe hatokueleza. Haya utayajua kutoka kwangu kama utahitaji. Wewe ni mtu mzima, utanitafuta. Linda akakata simu. Alipokata simu nikajiuliza, mzee hafi, kuna mbinu ya kukikwepa kifo kivipi? Ninachojua mimi, uhai na kifo ni milki ya Mola. Yeye ndiyo anapanga nani aishi na nani afe. Sasa yule kikongwe ana mbinu gani hiyo ya kukikwepa kifo? Nikajiuliza, hili lina ukweli wowote au huyu Linda ananitengenezea mazingira? Nikajiambia inavyoonekana Linda ana mambo yake anataka kutimiza. Sasa anataka kutumia uhitaji wangu wa kutaka kujua taarifa zaidi zinazomhusu mzee Liche ili afanikishe hayo mambo yake. Kichwa changu kikawa kinapata tabu sana kutafakari kile alichonieleza Linda. Ni mbinu gani hiyo ya siri mtu anaweza kuitumia kukikwepa kifo? Nikajijibu huku na tabasamu, kama hiyo mbinu itakuwepo, mamilionea wasingekuwa wanakufa. Basi nikatabasamu nikaendelea na ratiba zangu. Siku ile ikapita. Siku iliyofuata asubuhi na mapema nikatoka na kuelekea nyumbani kwa mzee Liche. Ilikuwa ni majira ya saa 3 asubuhi. Nilipofika nilikuta Linda na Salim wakiwa wamekaa sebuleni. Tukasalimiana. Kabla sijataka kuzungumza chochote baada ya ile salamu, nikasikia sauti ya mzee Liche akiongea kwa mbali, lakini kile alichokuwa anakiongea sikukielewa. Nikawauliza Linda na Salim, anawaongelesha nyinyi au Salim akasema anakuongelesha wewe, anasema uingie, alikuwa anakuulizia tangu alfajiri. Basi nikapiga hatua nikaingia mule ndani ya kile chumba. Kuingia nikamkuta yule kikongwe akiwa amelala kitandani, macho yake ameyafumba. Nikamsalimia. Bila kujibu salamu yangu, akaniambia siku nyingine ukihitaji taarifa yoyote inayonihusu mimi usimuulize mtu mwingine yoyote yule. Nikawa nimepigwa na butwaa. Nikamuuliza unamaanisha nini? Akaniambia kuna kitu umejua kuhusu mimi na sio mimi niliyekueleza. Akaanza kukohoa. Nikawa namwambia pole. Moyoni nikajiuliza anamaanisha nini huyu mzee? Nikamuuliza kitu gani? Mbona tangu nilipotoka humo ndani jana sijajihusisha tena na kitu chochote kuhusu wewe? Na kabla sijaendelea kumweleza nilichokuwa nataka kumweleza yule kikongwe, nikakumbuka kuwa nilizungumza na Linda na akanieleza kuhusu mbinu ya siri ya yule kikongwe ya kukikwepa kifo. Nikajiambia ina maana ni kweli kile alichonieleza Linda, na huyu kikongwe amejuaje kama nimeelezwa hilo? Mzee Liche akaniambia nadhani umeshanielewa. Nikamwambia sijui kama ninachokifikiria ndicho unachokimaanisha. Akasema ndicho hicho hicho ninachomaanisha. Usikubali kupokea taarifa kwa yoyote yule isipokuwa mimi mwenyewe. Mzee akawa anaongea kwa shida huku anakohoa kohoa sana. Nikamwambia usizungumze, kama kuzungumza ndiyo kuna kufanya upaliwe. Mzee Liche akawa anatabasamu tu. Ghafla nikasikia sauti ya mlango kufunguliwa. Ulikuwa ni mlango wa sebuleni. Nikasikia sauti nzito ya kiume ikiongea na kina Linda pale sebuleni. Kisha baada ya muda yule mtu akaingia mule chumbani. Kuangalia alikuwa ni yule kilembwe cha pili cha mzee Liche. Alipoingia akanisalimu, akaniuliza vipi, kuna mwelekeo wowote wa wewe kufanikiwa? Nikamwambia angalau naona kuna mwanga. Akanishika bega, akaniambia kila laheri, naomba niwe wa kwanza kusoma hilo andiko utakaloliandika kuhusu haya mahojiano kabla hamjachapisha. Nikamwambia sawa. Yule jamaa akapiga hatua, akamsogelea mzee kwa karibu, akamwangalia, akamshika paji la uso huku akimwangalia, kisha akamwachia, akapiga hatua, akaondoka, akatoka nje kabisa ya nyumba. Alipotoka mzee Liche akaniambia hakuna kitu kibaya kama uchu, hasa uchu wa kitu ambacho unajua kabisa huwezi kukipata. Nikamuuliza kwa nini unasema hivyo? Akaniambia uchu ni tamaa iliyopitiliza isiyoweza kudhibitika. Tamaa ni maumbile ya mwanadamu, lakini kushindwa kuidhibiti ilhali unajua kabisa unachokitamani huwezi kukipata ni shida. Nikamuuliza unamaanisha nini? Yule mzee akataka kuongea lakini akapaliwa, akakohoa sana, akakohoa mpaka kina Linda na Salim wakaingia mule ndani. Nikajiambia nisije nikafanya kikongwe cha watu kikafa, ikawa mimi ndiyo sababu ya kifo chake. Salim akaniambia nadhani inatosha sasa, mzee akiongea sana ndio hii hali inamtokea.
Yule kikongwe kwa sauti ya chini akaniambia, naomba nikutume. Nikamuuliza wapi? Akaniambia leo ni siku ya marehemu wote. Leo ni tarehe 2 Novemba. Naomba nenda kamzuru ndugu yangu kwenye makaburi ya Lubandi. Uliza kaburi kongwe, utaonyeshwa. Naomba nenda kawashe mishumaa juu ya kaburi hilo, ili angalau nuru ya milele iwe juu ya kaburi hilo, na angalau tumaini la uzima wa milele litande juu ya kaburi lile. Sidhani kama kuna anayeweza kulifanyia hivyo tangu mimi nifanye mara ya mwisho miaka 62 iliyopita. Mzee Liche akakaa kimya kwa muda kidogo, kisha akakohoa kuweka koo lake sawa, alafu akawa yupo kimya. Nikamwangalia nikaona atakuwa amemaliza kutoa maagizo yake ya kunituma. Nikamjibu sawa. Nikawa nataka kupiga hatua kuondoka. Mzee Liche akaniambia, ukimaliza kufanya hichi nilichokutuma leo usiku, rudi hapa tuendelee na mahojiano. Nadhani koo langu litakuwa limepoa. Akawa anakohoa kohoa baada ya kunieleza vile. Nikamsogelea nikamgusa kifua, kumsugua sugua huku nikimwambia pole. Akakohoa mpaka akaacha, akakaa sawa. Nikapiga hatua nikatoka mule ndani ya chumba. Kutoka, Linda akanifuata. Nilipogundua Linda ananifuata, nikaongeza hatua, nikafungua mlango wa sebuleni, nikatoka kabisa. Nilipotoka Linda naye akatoka. Akaniambia, naona hukuona tena haja ya mimi kukusaidia kupata taarifa zaidi kuhusu huyu kikongwe. Nikawa nipo kimya, simjibu chochote. Akaniambia, najua kuna muda utahitaji tu msaada wangu, utakuja tu. Nikabaki na muangalia bila kumweleza chochote. Linda akafungua mlango akarudi ndani. Mimi nikajiambia, sasa huyu mbona ananichanganya? Anawezaje kunihakikishia kuwa kuna muda utafika nitamtafuta tu? Nikajiambia ngoja niachane naye. Nikatoka pale nyumbani kwa kilembwe cha pili cha yule kikongwe, moja kwa moja nikaelekea makaburi ya Lubandi, kwenda kwenye kaburi la huyo ndugu wa mzee Liche, nikafanya yale aliyonituma. Nikiwa njiani nikawa najiambia, huyo mtu kweli atakuwa amekufa miaka mingi sana. Kama mzee Liche alizuru kaburi lake mara ya mwisho miaka 60 na iliyopita, huyo mtu alizikwa lini? Na ndio maana linaitwa kaburi kongwe. Basi nikaendelea na safari mpaka nikafika makaburi ya Lubandi. Makaburi ya Lubandi ni makaburi maarufu sana ambayo yapo kilomita chache kutoka katikati ya jiji. Nilipofika nikawatafuta wahusika wa pale makaburini, nikawauliza kuhusu kaburi kongwe. Kwa mshangao wakaniuliza, kaburi kongwe unalitaka la nini? Nikawaambia nimetumwa na mtu nije kulizuru. Leo ni siku ya marehemu, kwa hiyo ndugu yake huyo aliyezikwa kwenye kaburi kongwe amenituma nije kulizuru. Wale wahudumu wa makaburi walikuwa watatu, wote wakaangaliana. Mmoja ambaye alikuwa ni mzee zaidi kuliko wenzie akasema, huyo ndugu ni nani na yupo wapi? Kwa sababu mimi tangu nianze kutoa huduma hapa sijawahi kuona wala kusikia kama kuna ndugu wa lile kaburi. Aliyenifundisha kazi hapa alinitambulisha kuwa lile ndio kaburi la kwanza kabisa katika eneo hili, na hata halijulikani kuwa lilizikwa mwaka gani. Wanasema ni miaka mingi sana. Mmoja kati ya wale watu akawaambia wenzie, jamani, msitoke kwenye misingi yetu ya kazi. Sisi tupo hapa kutoa huduma kwa wafiwa na si kuchunguza mambo yao. Kama anasema ametumwa, basi muonyesheni kaburi afanye alichotumwa, kwa sababu tupo hapa sio rahisi kufanya kitu cha ajabu au kitakacholidhuru au kulivunjia heshima kaburi. Yule mzee zaidi kuliko wengine akageuka akanionyeshea pembeni ya geti kubwa la kuingilia makaburini, upande wa ukutani kabisa. Akaniambia lile lililojengewa kwa mawe ndio kaburi kongwe. Muonekano wake tu utakuonyesha kuwa ndio hilo. Halina jina wala tarehe. Nikawaambia sawa. Nikauliza inapouzwa mishumaa maeneo yale. Nikaelekezwa. Nikaenda kununua mishumaa, alafu nikarudi pale kaburini kufanya kile nilichotumwa na mzee Liche. Kufika kaburini, kwa muonekano tu kaburi lile lilikuwa linaonyesha wazi kuwa ni kaburi kongwe. Lilikuwa limejengewa kwa mawe, mawe meusi ambayo yalikuwa yamejaa ukungu wa kijani, ukungu uliokuwa unaendelea kudhihirisha ukongwe wa kaburi lile. Msalaba wa kaburi lile ulikuwa ni msalaba wa mawe ambao haukuwa na maandishi yoyote yale. Basi nikachukua mshumaa nikawasha na kuweka kwenye pembe zote nne za lile kaburi. Kisha nikapiga goti kutaka kufanya maombi kumwombea pumziko la milele marehemu aliyezikwa pale, ambaye kiuhalisia simjui. Nilipopiga goti tu nikashtuka kusikia milio ya kunguru wengi wakilia juu yangu usawa wa lile kaburi. Walikuwa ni kunguru wengi wanalia kama vile kuna mwenzao aliyeanguka pale chini. Kunguru walikuwa wengi sana mpaka nikaingiwa na hofu, nikashindwa kabisa kuendelea na nilichotaka kufanya. Nikainuka na kuondoka pale kaburini. Kundi la kunguru likabaki pale juu ya kaburi likiwa linalia na kurandaranda pale kaburini. Nikapiga hatua nikaondoka, nikawaacha wale wahudumu wa makaburi wakiwa wamepigwa na butwaa, wanashangaa wale kunguru na kunishangaa. Mimi nikaondoka nikaenda nyumbani. Nilikuwa nina hofu sana, huku nikijiuliza kile nilichokiona pale kina maana gani. Nilijiuliza sana bila kupata jibu. Nikajiambia usiku nikienda kwa mzee Liche nitamueleza kilichotokea, naamini atanipa maelekezo. Basi lile jambo likasumbua sana kichwa changu mpaka ikafika saa 3 usiku. Nikatoka na kuelekea kule kwa yule kikongwe. Kufika nilimkuta Salim pekee, Linda hakuwepo. Mzee Liche alikuwa amelala kitandani, amejifunika shuka kama anayesikia baridi. Nikamsalimia, hakunijibu chochote, akawa ananiangalia tu. Ghafla nikasikia mlio wa kunguru. Kuangalia dirishani, alikuwa ni kunguru yupo kwenye nguzo ya umeme pembeni kidogo ya dirisha. Nikajikuta kwa mshangao Nimesema kunguru? Salim akaniambia, yani walikuja kunguru wengi hapa, wamelialia we. Kiza kilipoingia wameondoka wote, amebaki huyo mmoja. Moyoni nikajiambia, ina maana wale kunguru wa kule kwenye lile kaburi ndio walikuja huku kwa huyu mzee, au hawa ni kunguru wengine? Nikajiambia, ina maana huyu mzee ana mahusiano gani na lile kaburi, au ni kaburi la baba yake? Basi nikawa nipo kimya kidogo na tafakari lile jambo kichwani mwangu. Salim akaniambia, leo tangu mchana mzee hayupo vizuri, analala sana, amekaa kinyonge sana, hajala chochote tangu muda ule ulivyoondoka, hajala kitu kabisa, amegoma. Nikawa namwangalia yule kikongwe huku nikitikisa kichwa kusikitika, kama namuonea huruma. Salim akaniambia, ukimuongelesha hajibu kitu, anakuangalia tu. Nadhani ana jambo linamtatiza leo. Sijamuona kwenye kisirani cha namna hii siku nyingi sana. Nikamwambia labda ana jambo linamtatiza. Salim akaniambia nadhani itakuwa hivyo. Kisha akaniambia mimi nipo sebuleni. Akiwa katika hali hiyo, mara nyingi huwa hataki mtu, anataka kuwa mwenyewe. Hata wewe na kushauri kwa leo ungemwacha tu. Nikataka kumwambia Salim kuwa mzee ndio aliniambia nirudi pale usiku, lakini nikasita, sikumweleza. Badala yake nikamwambia ngoja nikae angalau kwa dakika kadhaa, kisha kama ataendelea kuwa hivi basi na mimi nitaondoka. Akaniambia sawa. Salim akapiga hatua akaelekea sebuleni. Mimi nikabaki na yule kikongwe, nikawa namuangalia na yeye ananiangalia, kisha anaangalia pembeni. Ukimya ukawa umetawala kwa muda kidogo, huku yule kunguru akiwa anaendelea kulia pale kwenye ile nguzo ya umeme. Ghafla mzee Lite akafumba macho kwa nguvu, halafu akayafumbua. Alipofanya vile, yule kunguru akaruka huku akilia, akaondoka. Yule kikongwe akatabasamu. Mimi nikawa namshangaa huku nikiwa kimya, kwa sauti nzito ambayo ina utofauti kidogo na sauti yake ya siku zote. Akaniambia, asante sana kwa kufanya kile nilichokuomba ukafanye. Nikamwambia nina maswali mengi sana kuhusu kile ulichonituma. Akaniambia najua ni lazima uwe na maswali mengi. Akakaa kimya baada ya kuniambia vile, na mimi nikawa nipo kimya. Ukimya ukatawala kwa muda kidogo. Mimi kwa sauti ya chini nikamuuliza, kwani lile ni kaburi la nani? Mzee Lite akaniambia fumba macho. Nikamuuliza unasema? Akaniambia fumba macho yako. Kwa hofu nikafumba macho yangu. Akaniuliza unaona nini? Nikamwambia kiza tu, sioni chochote. Akaniambia kiza pia ni taswira, lakini sio kila mtu anaitambua taswira hiyo. Akaniambia umeona hicho kiza? Hiyo ndiyo taswira halisi ya maisha yangu kwa walimwengu. Nikamuuliza unamaanisha nini? Akaniambia kwa miaka 192 kifua changu kimetunza siri nzito, siri ambayo ndio uhai wangu. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia sikia, sauti yangu unaona inafanana na umri wangu?
Baada ya yule kikongwe kuniambia vile, ndio nikagundua kuwa ile sauti nzito ambayo ni tofauti na sauti yake ya siku zote haiendani na umri wake. Akaniambia kila kitu kinachoelezwa kuhusu mimi ni uongo mtupu. Mimi nina miaka 192 na sio 130 na kama inavyoelezwa. Nikamuuliza, 192 inawezekanaje? Akatabasamu akaniambia, ndiyo maana nimekuambia hata kiza ni taswira kwa baadhi ya watu. Nimeishi miaka 192 na bado naweza kuendelea kuishi zaidi na zaidi. Nikamuuliza, inawezekanaje? Mbona huo ni umri ambao haiwezekani mtu wa zama hizi kuishi? Akaniambia, kwa miaka hiyo tu mimi tayari sio mtu wa zama hizi. Nikamwambia, unanichanganya. Akaniambia, mimi nina mbinu ya siri ya kukikwepa kifo. Ndiyo siri pekee iliyonifanya nikaishi umri wote huo, na naweza kuishi zaidi na zaidi. Nikamuuliza, ina maana kifo na uhai sio kudura ya Mungu? Yule kikongwe akaniambia hata hiyo mbinu ninayoitumia ni katika milki za Mwenyezi Mungu. Nikamuuliza, kwani wewe ni binadamu au ni kiumbe kingine? Mzee Liche akatabasamu akaniambia, mimi ni binadamu lakini sio wa zama hizi. Nikamuuliza, unawezaje kukikwepa kifo? Akaniambia, hicho ndicho kinachowahangaisha watu wote wanaonizunguka. Wote wanataka kujua nawezaje kuishi miaka yote hiyo. Wote hao kila mmoja anatamani kwa gharama yoyote ile kuijua mbinu hiyo. Nikamuuliza, kwa nini nilipowasha mshumaa kwenye lile kaburi ulilonituma nikalizuru, kulijaa kunguru wengi sana juu ya lile kaburi? Kunguru ambao nimeelezwa hata huku walikuja, na kiza kilipoingia wakaondoka wote, akabaki mmoja tu ambaye ulipofinya macho yako kwa nguvu na kuyafumbua, na yeye akaondoka. Yule kikongwe akaniambia, hii mbinu ninayoitumia ni mbinu ya kukikwepa kifo, lakini ukiniuliza leo hii baada ya kuishi miaka 192 naweza kusema nini kuhusu kifo? Jibu langu litakuwa kifo hakikwepeki. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hakikwepeki kwa sababu hakuna atakayeishi milele. Sote tutakufa, sote, hakuna atakayebaki. Atakayebaki pekee ni Mungu muumba wa kila kitu. Kiukweli, maelezo yote aliyokuwa ananipa yule kikongwe yalikuwa yananichanganya sana, yalikuwa haeleweki. Kila nilipohitaji kuweka umakini kwenye kumsikiliza, bado nilikuwa simuelewi. Mwisho ikabidi nimueleze ukweli. Nikamwambia, kwa kweli haya mambo yote unayonieleza yananichanganya tu, haswa kila ninapokuuliza swali ambalo naamini angalau majibu yake yanaweza kufanya nikakuelewa, naona majibu unayonipa ndiyo yanazidi kunichanganya. Mzee Liche akaniambia maarifa yoyote ya siri sio rahisi kueleweka, na ndiyo maana hayawi ya kila mtu, yanakuwa ni ya watu wachache sana, lakini ni maarifa ambayo yanahitaji apewe mtu mwenye hekima, hekima ya kumudu tamaa. Nikamuuliza, unamaanisha nini? Bado sikuelewi. Akaniambia, kama utakuwa ni mwendekeza tamaa, ukijua mbinu kama hii, mbinu ya kukikwepa kifo, unaweza ukataka kuishi milele, ukataka uwe unakikwepa tu kifo. Nikamwambia, lakini si umesema kifo hakikwepeki? Akaniambia, ndiyo, hakikwepeki, lakini kinakwepeka. Nikamuuliza, umeamua kunieleza hii siri? Au kama utakuwa umeamua kunieleza, basi nakuomba nieleze katika namna nitakayokuelewa. Yule mzee akatabasamu, akaniambia, tatizo lako sio kwamba huelewi, una pupa ya kuelewa. Tulia, maarifa mazito hupokewa na kichwa tulivu. Tulia, nisikilize kwa akili yako yote. Aliposema vile, yule kikongwe akakaa kimya. Moyoni nikajiambia, ina maana huyu mzee ni kweli ana uwezo wa kukikwepa kifo? Inawezekanaje? Au ni jini huyu? Binadamu anatolea wapi hiyo nguvu? Yule kikongwe akaniambia, kama ningekuwa ni nafsi yenye tamaa, ningeendelea kuwa na muonekano wa ujana hata katika umri huu nilionao. Lakini nilipofika miaka 82 niliona hakuna haja ya kuendelea kuwa kijana. Niligundua kufanya vile kungefanya siri yangu ya kuijua mbinu ya kukikwepa kifo ifahamike na wengi, sababu ndugu, jamaa na marafiki wangeweza kujiuliza kwa nini sizeeki. Ingekuwa shida zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Nikamwambia, samahani, kunguru wana uhusiano gani na hiyo mbinu yako ya kukikwepa kifo? Yule kikongwe akawa yupo kimya, ananiangalia tu machoni bila kunijibu chochote. Kisha akaniambia, najihisi amani sana nikikueleza haya mambo yangu ya siri. Sijui kwa nini sijawahi kuhisi amani kiasi hiki kwenye kuyazungumza haya. Nikuombe jambo moja. Kwa shauku nikamuuliza, jambo gani? Akaniambia, nitakachokueleza usiandike kwenye andiko lako la mahojiano yetu. Huu ni ukweli usiostahili kujulikana. Hii ni siri iliyobeba staha ya ulimwengu. Kama siri hii itafahamika na kila mtu, ulimwengu hautokuwa salama tena. Itakuwa ni sehemu mbaya kabisa, hapatoishika hapa duniani. Kwa hiyo nitakuomba uandike kuhusu mimi kuishi miaka 132 na usiandike chochote kuhusu mbinu ya kukikwepa kifo. Nikamuuliza, unataka kunieleza kuhusu hiyo mbinu? Akaniambia, nafikiria kufanya hivyo. Nikashtuka sana, nikashtuka mno kusikia vile. Nikamuuliza, haina gharama yoyote? Akaniambia, kweli wewe ni mwerevu, ni watu wachache sana wanafikiri namna hiyo. Watu wengi hutekwa na tamaa ya kitu bila kujiuliza juu ya gharama za kitu hicho. Hakuna kitu kizuri kisicho na gharama. Nikamwambia, ndiyo maana nimeuliza, nahofia naweza kushindwa kuhimili gharama zake. Akaniambia, jinsi ulivyotamka jina lako tu mara ya kwanza Wakati unajitambulisha kwangu, niliona wewe ni mtu sahihi. Nikamuuliza yule kikongwe, je, ni lazima ukiijua mbinu hiyo uitumie? Yule kikongwe akaniambia, hofu yako juu ya mambo ambayo wengine wanayatamani bila kuyahofia inafanya nizidi kuwa na imani na wewe, kuwa ni mtu sahihi kukuachia siri hii, siri adhimu ambayo sidhani kama kuna binadamu yoyote aliye hai hapa ulimwenguni anaijua. Nikapiga hatua kutaka kuchungulia sebuleni, kutaka kumwangalia Salim. Kabla hata sijafika, akaniambia usijali, amelala usingizi mzito sana. Nisingeweza kuongea yote haya kama angekuwa macho. Akaniambia, ukiijua mbinu hii kuitumia sio lazima, japo ni nadra sana mtu uijue mbinu hii halafu usiitumie. Ni nadra mno. Dunia tamu, lakini namna ya kuitumia ndio utaamua wewe. Nikamuuliza, kwa nini umeificha siri hii kwa miaka 192 halafu ukaamua kunipa mimi? Akaniambia, huwezi kujua kukikwepa kifo halafu ukashindwa kujua kuikwepa nafsi yenye tamaa. Siri hii inahitaji nafsi tulivu, nafsi isiyo na tamaa hata chembe. Maarifa ya siri ni mazito, yanahitaji nafsi tulivu, vinginevyo dunia itaangamia. Nisikilize kwa makini. Umeona sauti yangu ilivyorudi na kuwa madhubuti? Basi vivyo hivyo naweza kurudisha chochote mwilini mwangu kikawa madhubuti. Kile ulichoenda kukifanya kaburini ndio kimefanya hii sauti ikarudi. Kama usingekimbia wale kunguru, basi ungejionea maajabu ya hii dunia. Yule mzee aliponieleza vile, nikarudia kumuuliza, kwani lile kaburi ni kaburi la nani? Yule kikongwe akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha huku akiwa ameyakaza macho yake akaniambia, lile ni kaburi langu. Usikose sehemu inayofuata kesho